Tuko na shukuru tena Mungu njuu ya hii neema ya kukusanyika mbele za uso yake, njo kushikia neno lake, kupujua kupokea baraka na kifukuzio kila mara kimoya. Mungu atukuzwe mukila mkusanyiko, apokee ila na stahili yote na bote ikwe mahitaji kani bapokee vile vile yote ile beko naomba. Mkutano ya matunda, tumukaribie Bwana, tumwelewe mzuri ye na neno lake, kisha kupatana kwetu naye na kupatana kwetu tupate kukunenepesha. Tunapashi kuluria kuile ushiriki kuyaka kumbele konka kwa mutu njuu ku Golgota, kibambashi cha utengo barikipomona, mukanda ya mashitaki baripasula, uadui baripomona. Bwana alitosha yote ile ilitutenga, alitupatanisha naye, mpaka vile banandika Mungu alikuwa ndani ya Kristo kunapatanisha ulimwengu naye moya. Kama hii kupatanishwa na Mungu kulisha kufanika, kumbi ushiriki na Mungu ikwako. Kumbi ye ni Bwana wetu, Mwokozi wetu, ule tunapenda na roho yetu yote, ule tunamupa yote. Tunayua kufuatana na neno la Mungu ya kwamba bado kidogo hii mateso yote itaisha, mpaka vile nyene kuandika Romains 8, maumbile yote ikunaungua, ikunatafuta saa wakati ya ukombozi ya kutoka muharibifu. Juu byote hakika bikunaoza, sheria ya kuoza juu ya muntu kwa buntomboji bwake aliliweka chini ya shetani. Bantu mingi abayue bile banasemaka pale beko na katala kuichika mambo ilifika mushamba la Edeni, lakini ni kule njo muntu alitambuka mpaka ya neno, njo kule alianguka mbongo ya shetani kwa kutokuamini, kwa buntomboji. Ye moya alianguka chini sasa ya utawala ya shetani, alitengwa na Mungu, balimfukusha mparadiso. Sasa baliweka na mpanga ile ya makali kunazunguluka pa mulango. Mwisho wazie tu ya kwamba muntu alikulia ni tunda njoo inye na zala vyote hivi. Hapana. Ikwe nini tuko na mshukuru Mungu juu neno ile alifunula. Tuko na shukuru vile tuko na shiriki muile eko nafanya hapa sasa. Tuko na furahi vile bakeni leo beko mingi sana Ijuma. Atukuwazie, tunawazia kwamba kumwisho wa mwaka tutakuwa ba mingi hapa, baminifu ba kweli, bantu bale beko tayari kumfuata Mungu mpaka na kumwisho, mpaka na kumwisho. Mulionesha nayo au ni miulize hiyo, eske mulishikia mzuri ile kwaya ilimba ndani au nje? Tutakuya wapi? Tutakuya mu nyumba ya karamu au tutakuya nje? Tukuna konkola kumulango, ile saa bataifunga. Kuko imandiko mbili ya Matthieu 22 na Matthieu 25 ikunasema paile. Ya kwanza inasema ulashukwe na nguo ya karamu, bali mutupa nje mgiza, mule mutakuwa kulia na kusaka meno. Andiko ingine inasema bale balikuwa tayari baliingia mkaramu ya harusi, kisha mulango balifunga. Aba bengine balibakia nje. Hapa haina mambo tu bule ya mafundisho, asema mafundisho ya sawa au neno ya Mungu ya kweli. Hapa po ni mambo ya bantu bale beko na kuya baanze kufanya maonjo kila muntu na Mungu, Baishi kubadilika, baishi kuzalikwa kipya, baishi kuya muntu mupya wa sasa kwa Roho Mtakatifu, bakuwe mushiriki na Mungu, batembee mu bya kweli na Mungu muimani, juu bapate sasa wakati kama inafika bile baliamini babione. Tulisoma pamoja ile andiko ya kumwanzo iko mu Psaume 119. Mitapenda nisome tu ile verset ya kumwisho ile balisoma, ile maverset mbili ya kumwisho, verset 57 na 58. Psaume 119, 57 na 58. Sehemu yangu, e Mungu, niko naitobola ni kutii masauti yako. Ku verset 58, na roho yangu yote niko nakuita, unishikilie buluma kufuatana na malako yako. Mara ngapi tusha kuisemaka hapa? Kama tunatafuta kupenta mu rouge mu yetu Biblia, hii maandiko yote mule balasema mo yulu ya malako, tutapenta mafwashi ya mingi sana. Niko nangalia Psaume 119 verset 42, sema, macho yangu iko naungua kumpa malako yako. Malako ya Mungu iko na dumu, ailandake, ni kwa damu yake Mungu alihakikisha ile yote kunalaka maandiko. Psaume 119 verset 38 anasema pa, timiza malako yako kwa mtumishi wako. Mungu alimulaka Abrahamu, asema, kupitia wewe mataifa yote hapa dunia itabarikiwa. Alimulaka tena, ule atakubariki na ye atabarikiwa. Kisha tuko tena na hii andiko Paul aliongoza na Roho Mtakatifu anatupa mu 2 Corinthiens chapitre 1 ku verset 20 na 21. 2 Corinthiens chapitre 1, 20 na 21. Kwa maana ni ndani yake njo mwiko ndiyo ya malako yote ya Mungu. Njo kwa maana ni kupitia ye amina tukunasema juu ya utukufu ya Mungu kupitia shie. Wakati tukunasema tukunaishi leo kumwisho ya wakati ya neema, kumbi ni ya mafaa tuyue malako ile Mungu alilaka njoo hii wakati yetu. Tushisabu, tupofushe kwa kiburi, tusema, "Oh no, mimi naamini Mungu moya, mimi nilibatizwa mu jina lake," kisha kunaishia pale, bya vila pale. Ushiriki kupatana na Mungu ni kusema hivi, tunapashi kutangaza mambo yote ya Mungu, tunapashi kuamini na roho yetu yote, sauti yote ya Mungu. Wakati niko naamini, niko nakumbuka kwamba Mungu mwaminifu kwake ashikusabwe kintu, njoo akutonesha, njoo atujulishe vya mafaa vyote pa hii mambo. Niko na maandiko tatu ya mu Marka ile mimi napenda kusoma. Marka 4 kuanzia ku verset 11. Marka 4 kuanzia ku verset 11. Alibajibu, kwenu mweye ilimipewa muyue siri ya ufalme ya Mungu. Sasa kwa bale beko ba inji, kwa bobo yote tukunebapa paka mu mafumbo. Hapa ba inji, itamko hii mina penda kwa mina kusema ni Roho Mtakatifu alimuongoza nduku mukuchakula ile mwimbo ile. Mina fia kusema ni mukuchakula mwimbo mule. Yeyote ule kwapa eku inje bile Mungu kunafanya, ni kusema atakwaka paka inje mu byote bile Mungu atakwaka kunafanya. Atakuwa paka inje ya bile Mungu kunafanya. Inafai hapa wakati uko mzima unapatikana mu bile Mungu kunafanya. Njo sasa utapatikanaka na mu bile Mungu ataendelea kufanya. Kama kuko ule kuna wazia kusema ye ekunilongofia juu ya maonjo yake, oh, Mungu alifanya, Mungu alibariki, Mungu alibariki sana. Mungu hata vile atasemaka, "Mondokeni hapa, mulikuwa munafanya mbaya, mishi ya miyuaka." Juu Kumwisho ya vyote, haina mambo ya baraka njo itaanza kucompter. Mambo haina baraka. Tuko nashukuru Mungu juu ya mabaraka yote. Tunaendelea kutumaini kwamba Mungu ataendelea na kubariki munamuna bivuya na kuvuya. Lakini ni nini kumbi tunaitaka baraka mbya kweli? Baraka ni nini kumacho ya Mungu? Kuku bantu kama nilishikia mzuri anasema, "Oh, Mungu ananibariki." Kama tunauliza bantu maana ya baraka, baraka ni nini? Maana ya baraka, mimi napenda niyue nani anaweza kujibu kufuatana na maandiko pale. Tuluri hapa pa hii andiko ya Marc 4 verset 11. Alibajibu, ilimipewa mweye muyuwe siri ya ufalme ya Mungu, lakini kwa bale beku ba inje, kwa bale beku inje, kwa bobo inebapewa mpaka mumfumbo. Sasa anatakatisha ni njuu baanze kuona, baanze naangalia, lakini abaone, abaelewe. Atupende kuisema. Njo vile biko nafika, njo vile Bwana alisema, huyu muntu ashiwezi kupokea bintu vya kiroho, hata kama ni wazee wa kiroho je. Inafai kuzalikwa mara ya pili juu uelewe bintu vya mufalme ya Mungu. Inafai bakuzale mufalme ya Mungu juu uanze kushikia bintu vya mufalme ya Mungu. Ufalme ya Mungu haikwake na makelele ya alama ya nje, Luc 17:20, haikuyake na ile tunaweza kuonesha au kufanya. Inafaa ile ufalme yanze mbele ndani yetu. Ile ufalme ya Mungu inafaa ikuwe ndani yetu. Hapa kama banaweka mkazo juu ya bale beku inje, juu kunekalaka bapaka ba inje na bale banekalaka beku bandani, benye mambo, bale beku mkachikachi ya ile Mungu kunafanya. Kulikuwa bale balianza kuichika, kulikuwa na bakukatala, bakukana, bakubitupa, kulikuwa bakuamini na bale bashokuamini. Sasa shi tuko wapi? Haina kufuatana na hukumu yetu, ile haina na bei hata moya mbele ya Mungu, kufuatana na hukumu ya Mungu yemwe. Mpaka sa baskribe bote na Israeli yote, bo balianza kuwazia sema beko namutumikia Mungu, ile beko nafanya njo mapenzi ya Mungu, na yote ile ilianza kufanyika nje ya kizebu yabo ya nkunji yabo mule balikuya, bo kwabo ilikuya ni bakubauji, ilikuya abana mapenzi ya Mungu, ilikuya haikukuye, ile mambo haikukue Mungu alitaka au Mungu aliiruhusu. Lakini Mungu naona, Mungu alitangulia kumuonesha déjà prophète Isaïe 43 verset 19, mitafanya mambo ya sasa. Mungu alilakaka. Na bale mwile wakati baliyuwaka kufuatana na malako njuu ya ile wakati yabo, vile Mungu alilakaka, baliweza sasa kuchunguza mu maandiko kufuatana na vile bilianza kufanika, bikunatimiza kusema njo mambo iko natimizika pa sasa. Bwana wetu alisema mzuri mu Luc 4 verset 21, asema leo hii andiko inatimizwa mbele za macho yenu. Kumbi haina mambo ya kutangaza bule, kumbi haina mambo tu ya kusema mafundisho mbili au tatu ya mzuri. Hapana, ni mapu yote ya Mungu kuichunga, kuitangaza. Mushike sasa verset 26, Marc 4 verset 26. Sasa mushikie, anatakatisha kupita, anasema, anaendelea, ufalme ya Mungu inafanana na muntu ule anatupa mbeko pa dunia. Verset 27. Kisha analala, analamuka bushiku na mchana, mbeko iko na ota, mbeko inabamba, inaanza kuota, ashiyue ije. Ni sauti ya mafaa sana. Hii mfumbo iko nasema yulu ya mpandaji na mbeko ya mamashamba na bile biko mumashamba kufika na kumiba na michongoma inaweza kudéranger, kuzuru ile mbeko. Lakini siri ni moya hapa. Wakati mbeko ya neno banayotesha mu roho, mu bulongo ya roho ya mzuri sana ya mboleo, pale unaweza kuwa na hakikisho, ikuwe bushiku wala mchana, ile mbeko baliotesha itaota pasho nguvu yako. Ile ni kwa sheria na kwa neema ya Mungu. Mukuye wazi kama hapa peko mulimaji, Ndugu yetu mpendwa hapa anaotesha ngano, mlimaji kisha kuotesha ataweza tena kufanya nini? Eske inafaa atwange magoti asema, "Oh Mungu wangu, hii mbeko yangu ni nini itaifikia?" Mlimaji anaweza kufanya nini kama anesha kuotesha? Anayua mzuri mzuri ya kusema ye aliotesha tu kunaisha, na imani ya kwamba wakati pale itafika mavuno atenda kuvunayo. Kama inaivya, anayua mzuri, asema banoteshaka njuu ya kuvuna, akwezi kufanya kintu njuu ufanye mbeko yote, ye mambo yake ilishimamia pa kuotesha. Hii ingine sasa ni mambo kazi ya mvula na yua, haina tena mambo yake ya yeye ule aliotesha. Na nyie mashamba mule mwenyewe aliotesha haikuwezi kufadhaika vile vile. Mvula, yua, binatokeaka ni umu yulu, njuu ile baliotesha ipate kuota. Kama mbeko ya Mungu baliotesha maro yetu, kumbi pale tunaweza kuya na hakika, ikwe buchana wala bushiku, tunaweza kulala msalama, kulamuka msalama na hakikisho kuyua kusema shiku moya mavuno itafika, bambo kuvunaji batafika, makapi bataibeba kwa mpepo, bataiweka fashi moya, lakini ngano bataipeleka mkaala ya kumbingu. Mungu anaisha kuipanga, hatuna na kya kuongeza hapo. Mushikie ile banasema kisha ku verset 28. Dunia ikuna zala yo yenyewe mbeko mbele riani kamuchi, kisha kipunguji, kisha ngano yene kuivya mkipunguji mule. Ku verset 29, kama ile tunda inaivya, ye anaweka kikwakwa njuu wakati ya mavuno inafika. Njo vile Mungu alisha kubeba sawa mpango, alibeba imfumbo njo akutonesha kusema ngano yo ni paka ngano, kama tu ile tule tumayani mbili tunaota, muchi kunakomea, kipungushi kinaonekana, yote ile ni ngano, yote ile ni paka kazi ya ni ngano iko inaonekana ile. Ile batatumia kumwisho, ya mafaa kumwisho, ile batabeba ni ile itakuwa kumwisho, ile itatokela kumwisho, mule bujima mutenda kuikalia. Ni kusema ni paka ile ngano moya moya, kama inakuwa pamoja na ile mbeko ile balioteshaka ile, njo ile banavunaka wakati ya kuotesha. Eske tunaishikia? Yesu mwenyewe alileta hii mfumbo, anasema kama mbeko ya ngano haikufwe itabakia yo yenyewe, lakini kama inakufwa itatosha matunda ya mingi. Bali mtoa kulufu njuu ba mingi bazalikwe, njo azale ba mingi saye munamuna moya moya saye sawa batoto banaume na banamuke ba Mungu, bale Mungu alibapa maisha bujima mwikario ya Mungu, bakuye na mwikario na mifano ya Mungu kwetu shie. Sengine hatuwezi kubielewa leo kwetu shie mzuri, haina kusema njuu shi tunapenda ubia tupende uyami, lakini ile kunapita mshikilio yetu. Wakati Yohana nituandikie asema tutafanana naye juu tutamwona vile iko. 1 Jean 3 verset 2. Kama leo tunaoneshana ile, kila mmoja aniliangalia ye moya au anaangalia bengine, anaona sema, wapi abia, kumbi ni mzuri kuliangalia tu we moya mulikalashi kuliko kwanza kuangalia bengine. Juu kama unaangalia bengine, utaanza kuona paka mankosa ku bengine. Eske shi tuamini kile neno la Mungu inasema, tutafanana naye. Ile iko inatunyenyekeza, ile inatufanya tunainama mu mapendo chini ya mkono ya uwezo ya Mungu, mpaka vile bote beko na kufa ndani ya kupitia Adamu, njo mpaka vile bote bataishi ndani ya Kristo. 1 Corinthiens 15. Mpaka vile tulibeba picha ya Adamu wa pa dunia, njo mpaka vile tutabeba picha ya Adamu wa kumbingu. 1 Corinthiens 15:49, shi tulisoma hapa kuyakawia. 1 Corinthiens Tulisoma pa 1 Corinthiens 15, njo vile bitafika ku ufufuko. Mita napenda tuisome juu bote bayua asema nyene kuandika 1 Corinthiens 15 verset 47. 1 Corinthiens 15 verset 47. Muntu wa kwanza ni wa padunia, ni wa bulongo. Huyu muntu wa mwisho ni wa kumbingu. Ku verset 48, paka vile wa padunia njo paka vile bapa dunia bote beko, paka vile wa kumbingu eko njo paka vile bakumbingu nabo beko. Verset 49, paka vile tulibeba picha ya muntu wa padunia wa mvumbi, wa bulongo, njo paka vile tutabeba picha ya wa kumbingu. Itakuya ni kutoka mwakati tunaingia milele, tunatoka kukufwa, hatutaanza tena kufwa. Minapenda tena kusoma hii andiko iko mu Jean, juu bote bayua kusema nene kuandika mzuri mzuri vile. Tuko naisoma mu kitabu ya Yohano mu chapitre 3, 1 Jean chapitre 3 ku verset 2, verset 2 na 3. Bapendwa, tuku déjà batoto ya Mungu, kile tutakuya akiyaonekana. Tunayua kusema wakati hii ufunulo itafika, tutafanana naye, njuu tutamwona vile eko. Yeyote anaweka tumaini ndani yake eko nelitakasa mpaka vile yeye eko safi. Ni 1 Jean chapitre 3. Kumbi kuku ukombozi, kuku bakomboleka bale Mungu alisha kuokola, kuku bantu bale Mungu alisha kutakasa kwa damu ya kondolo, Mungu alisha kubasafisha mukweli juu bapate sasa kwanza kukomea ya maisha ya kimungu, mu maisha ya kimungu ndani yabo, juu déjà hapa pa dunia sawa batoto ya bantu, tupate sasa kuonesha ya kwamba tuku batoto ya Mungu, tupate déjà kuonekana batoto ya Mungu. Mu Marc 4, mimi napenda kuendelea kusoma zaidi zaidi verset 33, Marc 4, 33 na 34. Ni kwa mafumbo ya mingi ya hivi Yesu alianza kubaonesha neno vile balikuweza kwanza kuishikia. Aria verset 34, ashikwanze kusema pa mfumbo. Sasa kama anabakia ye moya na banafunzi yake, alianza kubafasilia yote. Kuko achanisho munene sana. Ikwe ni Bwana ye moya ekunaleta mana, au ikwe sasa ni shi njo tukunaleta mana, pale peko achanisho ni munene sana, ni achanisho munene. Kila mara niko namshukuru Mungu vile tuko na byote mu maandiko takatifu, tuko na maulizo na majibu, mafumbo na maana yayo mafumbo. Mungu ashikusabwe kintu, ashikwachie bantu kintu hata kimoya mu mikono ya, ashikwachie bantu mu mikono ya, ashikwache neno mu mikono ya bantu, yeye mwenyewe aliichunga mu mikono yake. Tuko na ndugu yetu wa Colorado alisema Mungu anatumiaka bantu bakuachana, lakini ni Mungu ye mmoja njo kunatumika ndani ya bote na muyote. Mu Éphésiens 3 verset 2, Éphésiens 3 verset 2. Mulishikiaka yulu ya neema ya Mungu ile balinipa njuu yenu. Verset 3, kufahamu ya kwamba hii siri balinifunuliayo kwa ufunulo, vile minesha kuiandika mkifupi huku yulu. Kulikuwa bantu ba Mungu, haina sema bo balikuwa bakipekee, lakini balikuwa na kazi ile haikukuwa ya pafwashi, ilikuya ni kazi ya kanisa mujima. Kwa mfano, Paul eko nauliza munamuna upekee, nasema mukanda ile aliandika baisome mu makanisa ingine yo temionesha ile mambo iko wapi. Juu njo vile aliandikia Bathessaloniciens, anasema hii barua Baisome tena mu makutano ingine. 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 26. Niko na misi kwa Bwana hii barua, kusema hii mkanda baisome na sauti ya nguvu banduku bote. Oh, tunaweza sema oh, Paul, oh, yaliona sema ni mambo mnene. Oh, alilitoa ye analapisha na baadhi yeye aliona sema mkanda yake ni ya mafaa sana. Ye anasema ni kuna misihi kupitia Bwana, sema anaweka mwana Bwana mkanda yake. Sasa siri ni hii. Sawa, Paul ashikwezi kuandika mkanda kwa mama yake au kwa sangaji yake au kwa barafiki yake, ashikwanze kuandikia haikuwe mikanda ya mufamii, ilikuwa ni mambo ya Mungu, ilikuwa ni chini ya mkono ya Mungu. Alisongwa, alisukumwa na Roho Mtakatifu, alianza kuandika ile kanisa itahitaji wakati yote ya kanisa, mpaka vile mimi nikalaka ni unaisema njuu tupate kuya kwa kwenda mpaka na kuwa mwisho ya wakati ya neema. Kama mtu anasoma hii mashapitre iko mkongo ya Tesalonisia atavumbula kusema eko nasema mkurudia kwa Yesu Kristo. Niko na misomea 1 Thessaloniciens 1 verset ya mwisho, banaandika hivi 1 Thessaloniciens 1 verset 10: kongolea tokea mbingu mwana wake ule alifufula toka wafu Yesu Kristo ule kunetokola kukasirani ile kunakuya. Chapitre 2 banituonya banitukalamusha ku verset 13, chapitre 2 verset 13. Njo kwa maana tuko na mshukuru Mungu kila mara njuu kisha kupokea neno la Mungu ile tulihubiri, amukuipokee sa neno la bantu. Tuliweza nashe kusema mwile wakati, oh, huyu mtu alikuwa nabii au mtume, lakini tuko na mafundisho yetu. Mtu inafai kichwa chake hakina kizuri kama anaweza kusema oh, Mungu alikuwa na nabii au profeti, kisha anaanza kusabwa ile Mungu alisema au alifanya kupitia ule mtu, sawa hakuna kintu hata kimoja kilifanyika cha kutokea kumbingu. Achanisho, barafiki bapendwa, aina mu ile nduku au nduku alifanya washikufanya. Achanisho iko natokea kumbingu, iko ndani ya ile Mungu mwenyewe kunafanya. Kama unauliza kwa Saul na droit kani ukunelipa au ni mamlaka kani ukunelipa, aliweza kujibu kila mara mambo moya moya kusema shitasabwaka ile shiku munja Damasiki ilikuya kadiri midi, mwangaza ilitokea mbingu ya kuangaza kupita yua ilinifunika. Aliweza kila mara kuanza kuluria pa ile onjo yake, kisha aliweza tena kuluria kule maonjo ya bengine. Sasa kama mtu mkiburi yake ya kiroho anaweka anatupa maonjo ile ilitokea kwa Mungu, sawa ile maonjo ilitokea kwa bantu, kumbi abambe kukichwa ajiulize kama iku tena ekwako tena na kabumuntu aina mambo ya bantu bale balitukabulia maprogramu yabo, lakini ni mkaji ya Mungu emoya yejo alianza kuvuta bantu manyakati yote. Mwangalie Musa, mwangaza, nguso ya moto ilikuwa nguso ya moto, bushiku inakuya ni nguso ya nuru, nguso ya moto ilikuwa ni nini? Pengine banalamuka beko nasema oh, ana ye moya mtakatifu, ana ye ashukwe ye moya, lakini yeye alikuwa nabii. Aba bengine balikuwa hapo na bo, kila mtu na kazi yake, kila mtu inafaa apate kazi yake, atafuta bebe kazi ya mwingine au kukangala kwanza kubisha kazi kusema oh, ile haikuwe na mafaa ile balifanya. Tuendeleshe na kusoma andiko yetu mwa Thessaloniciens 4, njoo kurudia kwa Bwana kuanzia kwa verset 14. Paka vile tunaamini ya kwamba Yesu alikufa kisha alifufuka, njo paka vile Mungu Atakuya na bale bote bakufwa, kufuatana na traduction. Verset 15. Mushikie ile tuku namionyesha kufuatana na neno la Bwana. She bajima tutakuwa pale wakati ya kurudia kwa Bwana. She hatutatangulia bale balikufwa. Kisha banetonesha mambo itafanyika je. Kisha chapitre 5 verset 1, kumambo inaangalia wakati na saa. Nduku bapendwa, amuhitaji tumiandikie pa ile mambo. Verset 2, juu munajua kwamba siku ya Bwana itakuwa sawa mwizi bushiku. Verset 3, wakati bataanza kusema sasa ni salama na kimya, pale maumivu itebabamba ya kubashitusha mpaka vile maumivu inabambaka mwanamke wa kuzala. Tunayua mzuri andiko. Kisha kuna kwa maonyo ingine anaendelesha. Sasa ni nini alisema hapa? Alisema ni yule kurudia kwa Yesu Kristo. Kisha banituonya, banitukalamusha. Par exemple, kwa mfano verset 12, tunamisi nduku mwanze kuheshimia bale beko natumika katikati yenu, bale beko nimiongoza katika Bwana, bale beko nimionya, mubapende sana na kubaoneamo sana njuu ya kazi yabo, mukuwe musalama mwe bote katikati yenu. Kisha anaendelesha verset 14, tukune misi, tukune mionya nduku, mukalamushe bale bote abafanye yasho kustahili beko naishi mufujo, mufariji bale beko na huzuni, mukuye na kuvumilia bote, musaidie bazaifu, musope, kushikuwe mtu akulurisha bubaya kwa bubaya, mujikaze mufanye bibaya njuu kufanyishana bibaya. Ku verset 16, mufanye, mukuwe na furaha mambo yote. Verset 17, muombe bila kuacha. Ku verset 18, sema mshukuru Mungu, njo ile mjuu ni mapenzi ya Mungu kwenu, njo ile Mungu anachunga kwenu. Verset 19, mshizimishe roho. Verset 20, mshizarau maunabii. Verset 21, mjaribu mambo yote, mchunge ya mzuri. Ku verset 21, mwende mbali na bubaya bote. Verset 23, huyu Mungu wa salama ye moya amitakase we wote, roho yenu, nafsi yenu na mwili yenu ichungwe bila kemeo mbele, bila kemeo wakati ya kurudia kwa Bwana wetu Yesu Kristu. Verset 24, ule alimita ni mwaminifu, ni yeye njo ataifanya. Verset 25, banduku mutuombeye. Verset 26, mulamuke banduku bote kwa busu takatifu. Verset 27, banduku, niko na misi hii mkanda muisome na sauti ya nguvu kwa banduku bote. Verset 28, neema ya Bwana wetu Yesu Kristu ikuwe na mwe bote. Shi ni sauti ya bei. Yote ilikuwa ni kurudia kwa Yesu Kristu, mwito wa kutoka, kutayarishwa kwa bibi harusi na mambo yote, kisha na maisha namuna kuishi makutano sawa kanisa, namuna kani tunapashi kwanza kuishi, namuna kani tunapashi kwanza kuikala katikati yetu, namuna kani kukankamisha bale banachoka, namuna kani tunapashi kuvumilia, kubavumilia bazaifu. Anaendelesha na njo maagizo yote aliweza kuleta. Hii anatukaburia hii namuna ya mwikalio, lakini kichwa yenyewe ni kurudia kwa Yesu Kristo. Kumwisho inafai kanisa bila taka, bila kikunjo, njo ile inapashi ionekane. Donc Éphésiens 5 verset 27, ule kutayari kwenda kupatana naye kufatana na Matthieu 25, sema tazama bwana harusi yeye huyo anakuya. Msemeo haina sawa mu matraduction. Sema tazama bwana harusi yewe, mkuye mpatane naye. Ikuwe nini? Lakini bwana harusi eko nakuya, eko nakuya, eko nakuya mpaka vile banamwandika muneno. Kya mafaa ni tushichoke, tushibiachie mukachikachi mukujitayarisha kwetu, mpaka vile balisha kuisema, banatokea mkuisema. Tushiwaze oh, mafundisho fulani fulani, kipande kipande ile tunabeba njo inenea. Hapana, mafundisho yote Mungu alilete kuna mafaa. Musa alipokea kwa Mungu kazi ya kupelekea bantu yote ile Mungu alimupa. Kisha kusoma yote, kitabu yote, kusoma yote, bantu sasa bali bamwangia damu ya agano.
Mtu ashishi kwa mkate tu au kwa neno kipande mwa ile kuna chakula kule na kule, lakini mtu kunaishi kwa neno yote ili kunatoka mkinywa ya Mungu. Njo kwa maana tunapashi tu kuiamini, kuiamini, kuiamini yote neno, kuamini kwa neema ya kwamba malako yote kusema zaidi ile ilifanyika mwi wakati yetu ni ya mafaa sana, juu hakuna mtu anaweza anakalake kunarudia mu bya zamani, ile nesha kupita haitoni. Tukunaona mzuri mzuri mambo vile ilifanyikaka mu makutano, tukunaona kusema kulikuwa bantu bakwachana chana manyakati ya kuachana bale Mungu alitumia mwile wakati. Ni nani atakwala leo? Kama tunasema ni Martin Luther, Mungu alimtumiaka njuu apike mpanga huyu kichwa huyu wa Kiroma na mpanga ya neno, njuu afungule gereza, njuu mahubiri ibanze kuhubiri muhuri yote, bantu bote batafurahi mumankunji yote ba Protestant. Kama tukunasema njuu ya John Wesley kutakuwa ni bakiloko, kama tunasema njuu ya John Smith itakuwa ni bakiloko, lakini Mungu alikuwa na bantu bale manyakati ya kuachana. Kulikuwa Moody, Finney, balikuwa ni banani? Mungu alikuya na bantu, na leo kuku bantu tena bo banalwaseni bakiro kupita bo ntenesha bo kunashimama sana bo ujumbe niliona bakiro sana munayu bukiro abo ni bwa nini? Beko nasoma babiografia bale bantu ya Mungu ba mwile wakati, lakini tunapenda tukue taifa ya Mungu hapa sasa, tukue bantu ya Mungu bale banayua mambo ya Mungu ile kunafanyika leo hii. Akuya kawia miri kwa motrishu makutano mwa ba charismatique amuwezi kukubali bitabu byote bila barikosha kukapale mwile makutano ya Pentecôtiste. Miri tenkesha kichwa, miri toka, miri chacha sana mkutoka. Lakini wakati nduku alisema sema ilikuwa ni mwingine mishi pashi kuifanya, miri sema pale nduku aliuliza katikati ya vile vitabu vyote bile ni vya bure, kulikuwa na vya kuuza, ilifai kuuza bile vyo vilikuwa ni vya bure. Oh, ilikuya ni vitabu bantu ba mingi nje balianza kushikia ndani vile bantu wengi wanalalamika juu bantu bote banaya mambo ile nisha kupitaka zamani, beko naenda kupenta matuburi akuyakawe balinkabiria photo tableau mwa Zwingli ya Zwingli ya mwisho représentant moya ya Abraham eko natoa mtoto yake Isaac, beko nenitumia mama mafoto ya kuachana chana ni paka ya ile shakupitaka. Mambo ile tunahitaji ni mambo ile Mungu kunafanya leo. Leo kama mnashikia sauti yake, neno lake, malako yake joi wakati ni hii njo Mungu atetusambisha. Msifanye mioyo yenu kwa mgumu. Aina mambo ya wakati ya Noa mtuishi mtuhukumu. Hapana, Mungu atetukumu kufuatana na ile rilaka njo ya kizazi yetu, juu ila kufuatana na ile alitimiza muhimu masiku yetu. Pale tunaweza paka kuanza kuluria. Ule kuna mashikio ashikie kile roho iko nasema kwa makanisa. Mimi naweza kufikiri mzuri ya kwamba banduku bala bakwena Paul balikuwa ba mingi sana. Ye Paul alikuwa na bantu kidogo, mnajua. Siku moja alisema bote banenyacha, hakuna mtu hata mmoja anisaidia, na Demas analuria mdunia. Alikuwa pale ye moya. Huyu mtu mkubwa wa Mungu, haba bantu bengine bote